Naam, habari nzuri kabisa. Kampuni ya uzalishaji gesi ya oxygen nchini TOL inatarajia kuanza kutoa gawio kwa wanahisa wake 120 baada ya kukamilisha deni la shilingi bilioni 6 lililowanusuru kufilisiwa tangu mwaka 2010. Mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo Daniel Warungu amesema kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 18 TOL itatoa gawio la mapato yanayotokana na faida kwa wanahisa wake kwa zaidi ya asilimia 70 ya mapato inayopatikana. Naye mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa kampuni hiyo Mhandisi Harold Temu amesema gawio hilo litaanza kutolewa mwaka ujao.
Sasa kampuni imebaki na net profit ambayo ingeweza kuwa ni pesa ya kutoa gawio kwa wanahisa ya shilingi milioni 500, lakini kwa sababu bado kuna majukumu mengi ya kupanua shughuli za kampuni na watu wanahisa ni wengi, hata ukifanya gawio halitakuwa na impact kwa wanahisa. Kwa
Tuna mategemeo makubwa. Kwanza niseme jambo ambalo linagusa Mtanzania wote, gesi za hospitali. Imefika mahali sasa, sababu mtambo wetu tumeukarabati, wenyewe ulisikia wenye hizo wanasema tumekarabati mtambo wetu. Gesi za mahospitali, gesi bora zinatoka TOL. Kibanda kimoja tu cha gesi. Ninaona kuna viwanda vingine vidogo, lakini ningeomba wanunuzi wa serikali, kama kweli tunadhamini mahospitali yetu, tuangalie gesi ya viwango, na hiyo ni gesi kutoka TOL.